Karibu sana katika sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 27B tuliisha pale ambapo nilikuwa nimeshajua kwamba niko Bagamoyo na nilikuwa nimeshaanza kufanyishwa mazoezi na wenyeji wangu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 28. Jioni moja tukiwa tunatoka mazoezini na mwenyeji wangu huyo, huku nikitembea kwa kuchechemea, ghafla upepo mkali ukaanza kuvuma. Ulikuwa ni upepo ambao nilikuwa sijawahi kabisa kushuhudia. Ulikuwa ni upepo uliopeperusha kila kitu mahali pale. Hata miti mirefu ya minazi pia iliyopo ufukweni pale ilikuwa inapeperushwa na kufikia hatua ya kupinda. Ni nazi peke yake ndizo zilikuwa zinadondoka. Mvua kubwa inataka kunyesha hapa, mwenyeji wangu alizungumza huku akiwa ananikamata mkono barabara sehemu ya kwapani akiniongoza tuondoke katika eneo lile, lakini sikuwa tayari kuondoka. Nilikuwa siko tayari kuondoka katika eneo lile. Kuna kitu katika akili yangu kilikuwa kinanijia. Nikasimama, mwenyeji wangu akanitazama kwa mshangao. Twende, sio salama kuendelea kukaa hapa. Unaona kila mtu anakimbia, alizungumza mwenyeji wangu huku akiwa ananionyesha watu waliokuwa wanakimbia kuliepuka eneo lile. Bado nilibaki nimeganda tu. Kuna picha za ajabu ajabu zilikuwa zikinijia katika akili yangu kila nilipokuwa nashangaa tukio lile. Ghafla radi kubwa ikapiga. Ilikuwa ni radi ambayo ilishuka moja kwa moja hadi kwenye moja kati ya mnazi iliyopo katika eneo lile, na wakati ule moto ukaanza kuwaka. Ulianza kuwaka moto. Mara baada ya radi kupiga moto ukaanza kuwaka. Siwajibu, nikajikuta nazungumza kwa sauti huku macho yangu nikielekezea kwenye mti ule wa mnazi uliokuwa unateketea kwa moto. Mwenyeji wangu akashangaa. Alikuwa anashangaa tu. Alikuwa anashangaa tu mwenyeji wangu mara baada ya mimi kuzungumza. Umeweza kuongea? Akanitupia swali huku akiwa anauachia mkono wangu na kusimama mbele yangu huku akiwa ananitazama kwa mtazamo wa kutoamini. Alikuwa haamini kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana nilikuwa siwezi kuzungumza. Nilikuwa sijawahi kabisa kuzungumza toka waniokote. Nilikuwa ndo kwanza nimetamka neno la kwanza. Tuondoke mkuu, sio sehemu salama hii. Nikajikuta nikizungumza pasipo kujua hiyo sio salama ni ipi. Nilikuwa naanza kukimbia tu. Nilikuwa nimeanza kukimbia. Nilimsikia mwenyeji wangu akiguna kwa mshangao kabla ya kuanza kunifuata kwa nyuma. Kwa kweli ilikuwa ni kitendo cha maajabu sana. Sikuwa na uwezo wa kukimbia zaidi ya kuchechemea tu. Vile vile hata kuzungumza sikuwa naweza, lakini ghafla nikajikuta nikifanya vile tena kwa ufasaha mkubwa. Tuliziendeleza mbio hizo hadi tulipokuja kukomea nyumbani kwa mwenyeji wangu. Nilifika kuketi chini huku nikiwa na hema kwa nguvu. Mwenyeji wangu pia alikuwa akihema kutokana na mbio zake ambazo hazikukoma kokote zaidi ya pale. Tulikuwa tunahema tu. Tulikuwa tunahema tu. Mara kundi la watoto pamoja na mama yule wa nyumbani wakatusogelea. Walitusogelea. Vipi kulikoni? Yule mama aliuliza huku akiwa anajibwetesha chini mara baada ya kumgeuzia mbele mtoto aliyekuwa amembeba katika mgongo wake. Aliuliza swali. Nikanyanyua uso wangu kumtazama yule mama, lakini wakati nikiwa namtazama kuna kitu kikanijia usoni. Nikayatoa macho kwa mshangao sana nikimtazama yule mama, naye nahisi aligundua mshangao wangu, akainamisha uso chini kwa aibu. Sura ya yule dada wa kule ambako nilikuwa nimepanga kijijini Mkwera, ambaye alikuwa akianza kunizoea, ilikuwa ndio sura yake iliyokuwa ikinijia kila nilipokuwa namtazama yule mama. Ile sura ndio ilikuwa inanijia pia. Hapa ni wapi? Nikajikuta nikihoji. Nilihoji huko nikiwa namwangalia yule mwanaume pamoja na mwanamke wote kwa zamu. Niliamua kuuliza. Niliamua kuhoji kwamba pale nilikuwa wapi. Mwanamke akashangaa sana kabla ya kuachia swali. He, unaweza kuzungumza? Aliuliza yule mwanamke. Bwana, ameanza kuzungumza leo. Jamani, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa sana. Kijana.
Mwanaume yule akaniita huku akiwa ananitazama. Nikageuza shingo kumtazama. Akaendelea kuzungumza. Mimi naitwa Christopher Puyaga, ni mwenyeji wa Kilwa, lakini nimehamia mji huu tangu nikiwa kijana mdogo tu na kukutana na huyu bibi ambaye ni mke wangu. Tulianzisha maisha kijiji jirani, lakini kwa kuwa nilikuwa na idea ya kuongoza watalii, basi nikaiendeleza kazi hiyo hadi pale nilipopata kibanda changu mwenyewe. Na ndiyo hiki ambacho nakiona hapa. Nikafanikiwa kupata familia, lakini kwa sasa mimi ni mvuvi, maana kuongoza watalii peke yako lipi? Hiyo ndiyo historia yangu fupi. Mwanaume yule alizungumza kwa kirefu kwa akiwa na nyamaza kidogo na kumeza mate. Mara baada ya kumeza mate akaendelea. Ilikuwa siku moja nilipokuwa navua samaki usiku. Sasa kipindi natoa nyavu, kwanza nilikuwa na wenzangu wawili. Ile tunavuta tu nyavu ilikuwa ni nzito sana kuvutika. Tulijua labda tumevua pombo ama papa, lakini tulivyovuta tu ndipo tukakukuta wewe. Tulikuvuta wewe. Nilishtuka kidogo. Nilishtuka kidogo mara baada ya kunihadisia vile, na kisha kaendelea kuzungumza. Ulikuwa na vidonda miguuni ambapo ulionyesha umeliwa vidole vyako na samaki. Tulihisi labda umekufa, kwa hivyo tukakutupa pembeni ambapo kulikuwa na kichaka, na tulikomea hapo kwa siku hiyo ambapo tuliona kwamba huo ni mkosi. Lakini niliporudi nyumbani na kumweleza mke wangu, akaniambia nilichofanya si ungwana. Je, ingekuwaje kama ni mzima? Basi tulishauriana tukufuate. Tukasubiri mpaka kulivyokaribia kukucha, ndipo tukaelekea mahali pale na kukuchukua ambapo tulikukuta ukikoroma. Tukakubeba na kisha kuishi na wewe huku tukiendeleza kukupa matibabu. Nilibaki nikishangaa sana mara baada ya kupewa maelezo yale ambayo bado yalikuwa yananichanganya sana. Yalikuwa yananichanganya sana maelezo yale. Ni siku ngapi zimepita tangu mniokote? Mpaka sasa ni mwaka mmoja. Ati nini? Nikauliza kwa mshangao. Ya, ni mwaka mmoja sasa, kwa sababu tangu tulipokuokota ukufumbua macho zaidi ya kuwa umelala kwa takriban miezi 6 hivi. Na hii mitatu ya tangu ulipofumbua macho ni mwaka sasa kasoro mwezi mmoja tu. Alizungumza mwanaume yule, alizungumza vile. Kwa kweli nilibaki na shangaa tu huku nikionyesha sintofahamu. Nilikuwa na shangaa tu baada ya kupata maelezo yale. Nilikuwa na shangaa. Kwani kuna kitu gani kilikupata? Mwanaume yule akaniuliza swali, lakini nikajikuta moyo ukiripuka mara baada ya kuulizwa swali lile. Na kuna sauti nilikuwa nikisikia ikitoka kinywani mwake ambayo haikuwa ngeni masikioni mwangu. Haikuwa ngeni, lakini nilikuwa nashindwa kujua kwamba ilikuwa ni sauti ya nani. Nikanyanyua kinywa changu na kisha kuanza kuzungumza. Mimi ni mtumishi wa serikali na kuna mambo ambayo yamenifikisha hapa. Na mlivyosema kwamba nina mwaka mmoja hapa, sielewi inakuwaje huko kazini kwangu. Sielewi. Nikanyamaza nikivuta tafakari za kazini na kisha nikaendelea kwa kuwapa hadithi nzima ya chanzo chote tangu nafika kijijini Mkwera hadi kwenda msitu wa Gwizuru. Nikaanza kuwasimulia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nikazungumza kauli hiyo kuhitimisha hadithi yangu. Aya. Umesema niliwale? Nikashtukia nikitupia swali hilo na Christopher mara baada ya kauli yangu. Ndio. Nikajibu huko nikiwa namtazama usoni. Huo mji sio kabisa huo. Yaani Lindi nzima sio kabisa. Bado watu wana ile roho ya kiniangalie. Mimi mwenyewe chanzo cha kuhama huko ni mambo hayo hayo. Mambo ya uchawi. Tena ndani kabisa ya familia. Yaani niliumwa sana. Baadaye nilivyopelekwa kwa mtaalamu kisirisiri na shangazi zangu, ndio ikaonekana kabisa kwamba mama yangu mzazi ndio alikuwa anataka kunitoa kafara. Nilivyorudi nyumbani mama alibwata sana bila sababu, huku akiwa ananiambia mimi jeuri, wakati bado nilikuwa nikiumwa. Alilalamika sana. Basi nikafanikiwa kupona kwa kupewa kinga na kisha nikaambiwa nihame mji kabisa. Ule mji sio kabisa, sio. Lakini hilo lako ndo kubwa zaidi, tena zito mno. Umeuingia mziki wa majini. Na kweli ule mji majini wako wengi mno. Ukiwa mgeni huwezi kabisa kujua, lakini wenyeji wenyewe wanashauri ukifika pale kwanza kapigwe gomba ujikinge ndio utaishi kwa amani. Alizungumza mwanaume yule kwa maelezo marefu kwa kimaliza na kauli ambayo ilizidi kuisumbua akili yangu. Alikuwa amemaliza kuzungumza vile. Lakini mpaka hapa nilipofika si watakuwa wameshaniacha. Nikamtupia swali hilo kana kwamba ndiye aliyekuwa mhusika. Nilimuuliza vile.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 29 ndani ya Msitu wa Gwizulu.